Naam, karibuni sana, karibuni sana ndugu zangu. Big up sana kwa ndugu zangu wa karibu. Big up sana kwa bwana King Sele, the only one king from USA. Big up sana Jide Kizenga Tembele, Kizabe Ayeba. Big up sana kwa Dieudonné Butoto. Big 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 Butoto. Maarufu kama Mishak. Yuko Michigan huyu bwana. Ni mmoja kati ya members wakubwa sana wa Baraka1 TV. Yeah, na kitu kimoja ambacho nimependea kwa Dieudonné Butoto, sio kwamba ni mtu wa maneno mingi, hapana. Yeah, kuna Dieudonné Butoto, kuna Shabani Seleman, the only one king. Kuna Jide Kizenga Tembele, kuna Kizabe Ayeba. Hawa watu hawana maneno mengi. Unaona? Story nyingi ile ya siasa hapana, ile kwangi. Pamoja na mzee wangu Biondo Kilamba Mawe, Yanga Zezo Walukichwa anaomba pipi. Hakuna maneno mengi. Na pia Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic. No much talks. Unaelewa? So ni hivyo bwana. Sijamsahau pia Kiza Salum, Asante Ramadhani pia. Nafikiri tutapata muda wa kuzungumza ndugu yangu Mashaka Ayamba, siku mingi, Emmanuel Mwang'ombe, Elisha kutoka Nairobi Kenya, tutakuja kuna Dafeza Dilatation, Kiskandeke, No More Talks ambayo tunafanya, Ramakea from Afrika Kusini. Ramakea umepotea bwana, umepotea kabisa, umepotea kabisa. Na unajua wewe ni mtu muhimu pia. Yeah. Na wengine ndugu na jamaa wote ambao mko Afrika Kusini. South Africa tunasikika vizuri sana. Yeah, vizuri sana. Lakini tuna program moja ambayo tuko nayo ya South Africa, na hiyo program yetu ya South Africa si kama mmeishia wapi ambayo tulipanga na watu wa South Africa, ya jinsi ya kuweza kuimarisha Operation Saidia Mzalendo. Sijui South mnaishia wapi. Kwa hiyo mimi niko na wasikilizeni nyinyi tu kule mnaishia wapi. Ili tujue tunaanzia pia wapi. Sijamsahau pia Pepper Soup, Pounded Diamond Pepper Soup yuko from South Africa. Bwana Pepper Soup, Kitula Simo. Bwana. Rwanda inakaribia kuwarudisha, gisi wao nani wanasema kuwarudisha wakimbizi wa Kongomani ambao walienda Rwanda 100,000. 100,000. 100,000 refugees. 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 100,000 refugees ambao walikimbia kutoka Kongo. Selo bana ni ba Rwanda. Na hao watapelekwa Rutshuru, Masisi, Nyiragongo na Goma. Na wengine watakuja kuletwa wapi? Bukavu. Kudadeki. Ya Kagame wana. Hiyo ndio habari moja. Na habari kubwa ni kwamba wazalendo wamefanya kazi kubwa sana. Wazalendo bwana, Mungu awabariki. Mko mnafanya kazi kubwa sana. Hii hatua ambazo tuko nazo sasa hivi. Tulitegemea tarehe 15 ndo wange saini mikataba Doha na Marekani. Rwanda inaonekana kama iko inakwepa kwepa hivi. Unaelewa? Iko inaenda hivi. Sasa sisi hatutegemea ile mikataba. Ile sisi waza tu na shida na mikataba. Sisi tunachofanya ni kutwanga tu. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo. Waza wameweza kufanya kazi kubwa sana Katolo, na hata Bwito pia wamepiga kazi kubwa, na hivyo wanazidi kusonga mbele. Avekile kidogo yenye wazalendo wako nayo iko na wapush kufikia eneo ambako watafanya mambo makubwa sana. Unaona, kwa ajili ya kuweza kutetea taifa hili la DRC. So hayo ndio ambayo tutakwenda kujadili kwa saa 9 hii. Ni saa 9 majira ya Afrika Kati, ikiwa ni 10 Afrika Mashariki, tarehe ni 18 za mwezi wa 5 2025. The only one, Rajabu Akili Kabonga DJP kutoka DRC. Naam, katika kila swala ambalo tuko tunalijadili hapa, tunalifanya kwa mantiki ya kuweza kusaidia taifa letu likae kwenye nafasi moja. Na nataka tu niwakumbushe kwamba mitazamo ya jana jioni, kuna mtu mmoja kutoka Goma ambaye alikuwa anaeleza wasiwasi wake wa kile ambacho kimefanyika Goma.
Sake na sehemu zingine, kwamba Goma kulikuwa kuna armema ya nguvu, Goma kulikuwa kuna wanajeshi wa nguvu, Goma kulikuwa kuna kila kitu, lakini M23 walipasua Goma na kuingia. Sasa akawa anajiuliza, je, Uvira ile resistance itakuwa? Nikapata message mingi mingi kutoka kwa ndugu zetu. Oh bwana, ni M23. Rajabu usingeweka hiyo, ni M23 huyo. Mimi nilisikiliza yote na ni mtu ambaye tunazungumza naye. Sasa yeye alikuwa na wasiwasi, lakini lengo lake lilikuwa ni nini? Kama Goma kulisambulika, kukaingilika hivi na kulikuwa kuna armema ya nguvu, wanajeshi wengi wa kutosha, je, Uvira kuna resistance yenye ilikuwa kuzidi Goma? Ndio ilikuwa swali lake. Lakini nilipenda kuna mtu alimjibu. Unaona? Ngoja nitafute hii commentaire. Yeah, kwa sababu tu tunafanya vitu, we are professional man. So tunafanya vitu tunaenda na wakati. Kwa kuna mtu alimjibu na ndio hiyo ambayo nilisema okay, hii kutokana na haya majibu yatakuwa ni kitu sahihi sana. Na anasema Goma kulikuwa kuna rushwa. Voilà. Nilipenda ni Pasteur Gilbert Abraham ndo ameweza kuweza kujibu hizi jumbe zote ambazo tuna watu walikuwa wanazituma kuhusiana na hili swala. Goma kulikuwa rushwa. Hilo tu liliweza kunifariji sana. Unaona? Na pia kuna ndugu mwingine ni Mkongo Wabo. Ya, Mkongo Wabo yeye alisema nini? Alisema kwamba Mkongo Wabo alisema nini? Mkongo Wabo oh, na pia Emmanuel Nzita na alisema Goma kulikuwa wasaliti wengi sana, lakini Uvira hayo kuko wazalendo kamili, haiko sawa na Goma. Kiwa perfect. Chelewa. Kwa hiyo hii hapa ndio ilikuwa na mantiki kubwa. Unaona? Hii ilikuwa ina mantiki kubwa kwamba ndugu yetu huyu tumueleweshe. Lakini nimependa kwa sababu tumeweza kumuelewesha na watu wamechangia vizuri sana. Goma kulikuwa kuna wasaliti wengi na ndio maana ilishindikana wao kuweza kufanya resistance. Tandiske Uvira wazalendo wa ukweli ndo wako wengi kuliko kule. Kwa hiyo hapa kama ni kupigana tutapigana nao. Unaona? Kwa hiyo jamani, msinione vibaya kwamba oh bwana umeweka msaliti bwana, unatokea msaliti kwenye B1 TV. Hapana. Ni Kongole, lakini alikuwa iko na maketili za mingi. Nafikiri hapo tumeweza kuikana sawa. Sasa tukichukulia hili swala, tuanzane na swala la Rwanda. Serikali ya Rwanda imekuwa ikizungumza hivi kila mara kwamba Rwanda kuna wakimbizi wengi wa Kongomani, wengine wako Uganda na wengine wako sehemu zingine, na hivyo iko naomba serikali ya Kongo iweze kuwarudisha watu wake wapi? Kongo. Sasa swali ni kwamba eske Kongo hakuna wakimbizi kutoka Rwanda? Kongo isharudisha wakimbizi wa Kinyarwanda waende Rwanda? Wa FDLR si walikimbia kutoka nani Rwanda? Na wengine ambao walikimbia kutoka Rwanda. Hao wote ambao tuko nao huku ndani ambao wanajiita ni Wanyamulenge. Na hafu kitu cha ajabu, wako wanaimba mpaka nyimbo, wanaimba nyimbo za Mulenge. Oh, Mulenge yachu. Jamani. Tukuwe na aibu. Tukuwe na kuwa kwanza na aibu ya kusema kwamba eske tuko tunafanya tuko conscient na hivi. Mulenge yachu, Minembwe yachu, yachu yanyu. Ah, hivyo hivyo bwana. Ni lugha ambayo hata sipeleki hata kuijua. Unaona? Wanaimba nyimbo wanasifia Mulenge ni yavo, ni ya mzuri, Mulenge kuna baridi, Mulenge kuna miti, kuna Bafulero mnaona? Ile kuuzisha watu wanakuja na mangombe, anakupatia kapita maziwa, anakupatia mtoto wa ng'ombe, unampatia kamata kiote hapa kwako hapo. Ndio hii yenye ina cost leo bandu yetu Bafuliru.
Na Bamushi, Bahavu na wengine wengine hivyo hivyo. Watu wanakuja, mnawapea udongo, wanaenda. Mnawapea udongo kwamba chukua hapa kote. Kisa ng'ombe, intelligence yetu ilikuwa iko chini sana. Troba leo tuna regrette na hii itatumiza. Heureusement tushaelewa kila kitu, system yote tunaelewa. Sasa c'est à nous maintenant kuanza kuvunja hii makarakteri juu kesho zisije zikajirudia. Kwa hiyo serikali ya Rwanda inasema kwamba itarudisha wakimbizi 100,000 kutoka Rwanda kuwaleta DRC na itawaleta maeneo yote ambako kuko M23. Sababu wale si ndio wako wana declare juu Nangaa hapa juzi juzi alisema kwamba Kinyarwanda ni lugha ya Mkongo, Kinyarwanda inaongeleka Mkongo, Barwanda ni Bakongole, me banaongea nini Kinyarwanda. Unaona? Sasa vitu vingine ukisikiliza unasema huyu Nangaa hii miaka yote alikuwaga wapi? Mbona kwa hii kusema hivi? Donc ni hivyo. Sasa serikali ya Kongo bado haijaajiri kitu, haijaongea kitu, ingali inaangalia tu kwa macho. Kwa hiyo hii hapa itakuwa ni kupeleka kwa nguvu. Mnakumbuka saa Goma ilianguka na Bukavu, Wanyarwanda walikuwa wanatoka Rwanda wanakuja kuingia Bukavu, na ndio sasa hapa watafanya hivyo, kuanza kuwapandikiza. Yaani wao wanataka Wanyarwanda kuwalazimisha tu waingie tu mu RDC kinguvu nguvu, illégalement, bila madokima. Donc ce sont des Congolais waingie tu. Ndio hii ambacho Rwanda inaamua. Sasa tunangoja serikali yetu wenyewe na wao pia wanaamua nini. Felix na Tshisekedi anasema nini? Je, atakubali mambo yaende hivi ama watafanya nini? Mazungumzo kule yanaishia wapi na nini ambacho tutegemee kutoka kwa serikali? Haya yote tutayajua kulingana na harakati na nyakati ambazo tuko tunapitia. Lakini endapo hao jamaa watakuja kuwekwa, na sio kama watakuja kuweka, walianza kuwekwa tokea tu walivyoingia Bunagana, Rutshuru, Masisi, sehemu moja moja, walikuwa wako wanaleta watu wanaweka, wanaleta watu wanaweka, na mpaka leo wale watu wako wanawekwa pale, wako wanaishi. Unaona? Hizi taarifa zipo, serikali isha kuzizungumzia, Umoja wa Mataifa inajua, dunia nzima inajua kwamba Rwanda iko inaleta watu kutoka Rwanda kuingiza Kongo sous prétexte kwamba ni ba réfugiés congolais. Est-ce que ndo gisi mkimbizi anarudishiwa kwa wewe? We nchi tu yenye una mkimbizi utaamua tu aseme urudishe mkimbizi? Nimependa sana serikali ya Burundi. Serikali ya Burundi imepiga marufuku mtu yoyote ambaye anatoka eneo ambalo liko linamilikiwa na magaidi wa M23 kusafiri kuingia nchini Burundi. Ukitoka Goma Burundi hautaingia. Utoke Bukavu Burundi hautaingia. Minova Burundi, yani kokote kuko M23 Burundi hautaingia. Ile ni sawa. Sasa serikali yetu ingeimpose hii question Tanzania, Uganda na nchi zingine zote kwamba nchi yoyote yenye inajua kwamba itapokea mtu yoyote kutoka mu region yenye iko occupée na ba M23, ule ni adui wa republique, haiko partenaire mzuri kwetu. Unaona? Ndio hili swala ambalo liko linatakiwa liweze kufanyika hivyo. Kwa hiyo serikali tutaisikiliza itasema kitu gani. Na ukiangalia hao watu ambao wanaletwa wote ni Watusi, wote ni Watusi. Sasa hii vita ya Kongo ilikimbiza Watusi tu peke yake. Tutaona vya mingi vitaonekana hapa. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu, wale ambayo iko inaendelea huko na serikali ya Kagame pamoja na M23. Tukiachana na hili swala, tuchukulie swala la Wazalendo. Wazalendo bwana wamefanya kazi kubwa Bwito, kazi kubwa Katolo. Kazi hii ambayo ni kazi ya kuweza kupea heshima na kuikubali na kuitangaza kimataifa ili wajue kwamba we are still fighting. Hatulali, hatulali, hapana, hapana, hapana. Hatulali, kazi kunaendelea. Unaona? Wazalendo still wako wanapigana kwa ajili ya kuweza kuimarisha mambo ambayo yanapotea. Masuala ya ceasefire hayana umuhimu, hayana nafasi, sababu tunajua kwamba hakuna siku M23 washa respect ceasefire. Sawa? Na wako wanakuja kushambulia vikosi vya wazalendo, Lakini kikubwa ni kwamba wazalendo wako imara na wako wanawakunguta kuwaonesha kwamba we are here. We are here and we are still fighting. We will fight you to the end. This is our land. This is our territories. This is our country. And we are fighting for our lives. And that's it. Unajua mzalendo haiko napigana kwa ajili ya fedha, kwa ajili ya madaraka, kwa ajili ya nini. Anapigana kwamba kukosekana kwa hapa nitaenda wapi? Leo maelfu ya Wakongole bebiko nje ya Kongo. Mawazo yao yote ni Kongo. Hawalali. Ushaona? Hawalali. Wakongomani mamilioni na maelfu ambao wako nje hawalali juu ya RDC. Kila siku wanafuatilia habari mpya kutoka RDC. Ushaelewa? Sasa hebu jiulize, hawa ambao watazaa watoto kule nje na watatamani kuja kuinvest Kongo, alafu waje kute kwamba udongo wao umechukuliwa na watu wa ovyo ovyo, unataka waishije? Wafanyeje? That's why mambo inabidi yaweze kuwa moto, mambo inabidi watu waweze kushirikiana kwa pamoja ili kupigana kumuondoa huyu ambaye ni adui wa maendeleo na adui ambaye yuko na kuja kuvuruga usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo big up sana kwa wazalendo ambao wameweza kufanya hatua hii. Ni hatua kubwa na ni hatua muhimu sana na ni kitu ambacho wote tunahitajika kwa pamoja tuweze kuungana na Waza Waza. Kuna watu ambao wanafikiria kwamba hii mambo imelala. Hapana, mambo haijalala, iko inaendelea na tuko macho kila sehemu ili kukuletea kile ambacho wewe unastahili kupata. That's why utakumbuka kwamba operation yetu Saidia Mzalendo ni platform yenye iko naendelea. Na hii platform tunataka kwamba seloma mawazo yangu, mfuko wetu usiwe unaisha. Yaani huu mfuko uwe unaongezwa tu kidogo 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 kidogo, ili kiasi kwamba tukiwa tunasikia kwamba sehemu fulani kuna tatizo la hivi, tunaenda tuna intervenir, tunawapa. Ushaelewa? Mpaka hivi kwa hizi wiki ambazo wiki mbili tatu tupo tunakusanya. Big up kwa wale wote ambao wako wanajitolea kwa ile kidogo kidogo, na sio mbaya sana. Mfuko wetu angalau ungali na kitu chochote ambacho kitatuwezesha kesho kesho yake tena kuingia mu action. Ile swala lipo na tunalipongeza sana. Na nyinyi wote ambao unahisi kwamba unaweza kuchangia kwa njia moja ama nyingine, unaweza kufanya chochote kile kwa ajili ya Waza Waza, please tuwasiliane kwa ajili ya kuweza kuweka haya mambo sawa. Unajua kuna watu ambao wao wanachukulia haya mambo kama ziaka, kama masiara. Angalia jinsi kamanda wa FARDC amekimbia na pesa za FARDC. Wewe unahisi kwamba nini kitakuja kutokea? Wewe kama ni hatari sana. Unaona? Sasa tusije tukawafanyia hivyo hivyo pia wazalendo wakakuwa desactivate. Sisi tunataka wakuwe motivated, wakuwe active na waweze kuendeleza harakati za kukomboa ardhi. Hii ardhi ni ya kwetu. Shelewa ndugu zangu, ardhi hii ni ya kwetu. Hakuna mtu ambaye anaweza kuja kusema kwamba atachukua ardhi kisha sisi watoto wa ardhi tukose kile ambacho tunastahili kwa ardhi ya nyumbani. Unaona? Na ndio maana sisi tunazidi kuendeleza hizi harakati za Operation Saidia Mzalendo mpaka tufikie hatua ambayo mambo yatakuwa ya kuenda mazuri. Tena tumalize hivi vita moja kwa moja na kuweza kuondoa magaidi ambao wamekuja kutuvamia nchini kwetu. DRC ni nchi yenye asali, maziwa na kila kitu. Na ndio maana unaona kwamba watu wengi wako wanajaribu kuja kujaribu kuleta fujo, na pia kwa sababu wanakutana pia kuna baadhi ya wakongomani ambao hawana nidhamu, hawana mapenzi na nchi yao, wanawaingilia na kukubali kutumika na magaidi wa M23. Lakini kwa kazi ambayo wazalendo wameionyesha ni kazi kubwa sana, na mimi hii kazi naiamini na nimeikubali kuona kama itaendelea kuwa hivi basi tutachukua maeneo mbalimbali. Na usisahau tu kwamba wameitwa watoto wa Goma wote waweze kuhudhuria kanisa ndani ya mji wa Goma. Sasa tunasubiria matokeo. Pastor alikuwa nani, Corneille Nangaa ama nani ama Bertrand Bisimwa, na wamesema kitu gani? Haya tutakuja kuyajadili. Tuleteni hayo kwenye habari zetu za moto za asubuhi. Tukutane saa 12 ambako tutakuwa na mitazamo mbalimbali ya wananchi kutoka Baraka1 TV. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP.